Kitu kimoja mimi nimevutiwa kidogo kusema ukweli ni nguvu waliokuwa nayo, tunasema maafisa habari, si wasemaji hawa, kwenye kuanzisha baadhi ya vitu na jambo likaenda, na tumeona wakitumika sehemu tofauti tofauti. Tumeona wameenda Kizimkazi kule kwenye mechi zile za washabiki, wamevutia Ahmed pamoja na Ali, kwa mvutio, watu wanawafuatilia. Nimependa namna ambavyo Ali, sijui ni yeye au ni ofisi, sijui walianzisha sijui Max Day, watu
Mm.
Nakula machomeko.
wanachomekea,
Mhm.
ime trendi, unajua inaleta
Imeenda vizuri.
Ila mtaani kwetu sisi wameipokea tofauti.
vipi
Yaani
Wameipokeaje?
tena Swebe?
unachomekea ili uonekeneje?
Ili iweje?
Yaani watu wanakuonaje?
Achana na watu wa Simba bwana.
Yaani
Simba bwana kila kitu hawataki.
Alafu
MC. Mtaani kwetu sisi.
mimi nakubaliana na wewe.
Yaani unachomekea unatuonyesha nini?
Yaani
Alafu kwanza
Sisi unatuonyesha nini?
umbo lako sio
alafu pia umesikia Swebe, wenzetu Malawi, ili mtu achome, Malawi wana pesa kuchomekea, na ili uchomekee kila Malawi anatembea na kimwiko chake kidogodogo.
Swebe
Kwa hiyo anachomekea kwa kutumia kimwiko na anapendeza vizuri kabisa.
bwana, unajua unataja njia watu.
Sasa unachomekea kwa mikono.
Sisi bwana, kuna shule wakati huo kuna mtu alikuwa anapiga kuchomekea, alikuwa anaweka lula, anachomekea kwa lula.
Umeona sasa eh? Ya kwamba unanielewa jinsi gani kuweka utaratibu mzuri wa kuchomekea, lazima uwe na kifaa.
Rula na mwiko tena.
Mtu ana rula yake, rafiki yangu anatumbukizia.
Lazima uwe na kifaa, umeona?
Ila tumeona kile walichokusudia kutuonyesha. Tumeona.
Swebe muuni sana.
Kala mtu baada ya mchomekeo.
Swebe muuni sana. Sasa mimi unajua nimependa ile, nimependa na ule mwitikio wa Tanzania, wana Yanga.
Mhm.
Na wameshinda mechi ya kwanza goli 2, wameshinda juzi goli 5, sio?
Tano tano tano.
5-1. It was fantastic. Mazingira mazuri tena wameshinda kwa baada ya wamekuja kuwatoa Tanzania kimasomaso baada ya Azam kutoka kuwa wamepoteza pale.
Mm.
Wakadondoka machampion wa nchi, wakasema ngoja tuwafundishe nyinyi hii shughuli inafanywa vipi. Unaona? Wakamtafuna mtu chuma 5 pale, wakaondoka na Zouzoua anapiga mafeinti tu, anaingia baiskeli huko, anatoka anaingia upande wa pili.
Ndo zetu sasa hivi hizo burudani.
It was fantastic. Kitu kimoja tu mimi sijaridhika nacho kutoka kwa watu wa Young Africa,
Hapo jemedari. Hapo
Mm.
mashabiki na nini.
nakupendaga hapo mie wewe.
Mm.
Unajua kwenye maisha haya yetu sisi tunaishi nayo, Waswahili wanasema ukishikwa shikamana,
Yeah.
Ndio.
ukiachwa achika.
Achika.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Yanga wakubali kama Feisal sio mchezaji wao, mashabiki. Hii habari ya kwanza kumsema, yani unajua
Kweli.
Feisal ni kijana wetu, alitafuta maisha yake, ameangalia maisha yake, ameona maisha yangu mimi nitapata huku.
Mm.
Yes, timu yake imetolewa, imecheza, ameshamaliza.
Mm. Kwani wale mashabiki wa Yanga wameenda kumshika miguu Feitoto uwanjani?
No, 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 no.
Kumsema sema.
Hata, no, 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 hata hayo, no, no,
Unaona hata kauli yake.
Kumsema manake nini?
no, hata hayo no.
Hata kauli yake. Kauli yako hata yenyewe tu inaashiria kwamba na wewe ni miongoni mwa wale.
Umemshika miguu akiwa uwanjani,
Yaani unajua watu
Umeona kazi?
aliposhuka dimbani alishikwa.
sasa tu mtoto naye ana maneno sana.
Ah, sasa mimi mwenyewe nilisema safi.
Umeona?
Unaona sasa?
Mtoto naye kiburi, maneno sini. Come on guys. Huyu ni kijana.
Aliwaambia hivi baada ya pena. Nyamazeni.
Haya, baadaye ikawaje?
Mimi ni Fei. Ikawaje?
Ikawaje?
Basi ilipokuwa imekuwa.
Bwana.
Sasa jamani, ukiachwa achika. Oh, mambo ya kusema oh, unajua yule mwanamke ana lolote, mimi nilikuwa nampeleka yule vacation Dubai.
Mm.
Yeye kashakubali kwenda Kizimkazi na mumewe mpya.
Mm.
Wewe Dubai, wewe chukua huyo mchukua, nenda naye.
Tafuta mwingine.
Wewe mwacha aende Kiabakari. Yeye kukubali bwana, mimi nitakwenda Rombo, nitakwenda Kiabakari, maisha
Ehe.
Fresh.
Au Kongo kula miogo.
yaendelee. Kwa hiyo baby mama achike.
Mm.